Kio, ni mwakilishi mbuzi ya kio kutoka kule Lushoto, ni mwakilishi. Kwa hiyo mimi naomba ndani ya nyumba yangu mimi vijana wangu wafungue TV mapema kwa ajili ya kuangalia. Mimi mwenyewe nimesema niende kwa Mkapa nikashuhudie leo kwamba kunafanyika nini. Ateba pamoja na wenzake wote nawaombea dua. Mimi Mama Samia Suluhu Hassan ni kero kutoka Lushoto kule kwa ajili ya kuja kuangalia timu yetu. Kwa hiyo mimi ninasema kwamba leo hakuna mchezo, ni kufa mtu tu, hakuna kuogopa, kwa sababu hata ligi tumeshaanza, Simba wameshaanza kwenye ligi, kila mtu amekwishaona. Kwa hiyo ninachoomba mimi ndani ya nyumba yangu na wenzangu wa Lushoto wafungue TV mapema nyumbani kwangu kwa ajili ya kuangalia. Mimi nitaingia kwenye muda wa saa 6 saa 7. Kwa hiyo mimi nasema kwamba mbuzi wa kio leo anashuhudia ngoma ifanyike uwanjani. Kwa hiyo wale leo hatutawaogopa wala hatujali, mabao mapema kabisa, alafu wapige tackles, yani wapige moja kwa moja, wasio ukipata nafasi tumia, hakuna kurudi nyuma. Kwa hiyo mimi nasema kwamba mimi nimekuja kuwakilisheni, asanteni sana. Mimi naondoka kwenda uwanjani.
Kwa hiyo unataka kuambia Simba leo anaondoka na ushindi?
Leo Simba anaondoka na ushindi mapema kabisa leo kuwapiga wale vijana ni mapema kabisa.
Eh?
Tunashuhudia bao 2 3 ziko uwanjani.
Waarabu.
Hata hakuna kule, mbona ametushindwa? Mbona kule wametushindwa? Kwa nini wasifunge nyumbani kwao?
Eh?
Kwa nini wasitufunge nyumbani kwao? Kule Lushoto watu baada ya kutoka kule vijana ni ushindi mkubwa kabisa, unatosheleza kabisa. Lushoto kule wamesema kwamba bwana, sisi tunasema hivi ni kukosa tu nafasi, kwa sababu uwanja tukitoka Lushoto kule ule uwanja hatutapata nafasi hata kuingia. Lakini mimi nikamwambia ngoja niwakilishe mimi. Kwa hiyo nasema kwamba mapema kabisa, hata kama kule tumetoka draw, lakini ile draw ni kwetu ni ushindi mkubwa kabisa. Ndio maana nasema kwamba mimi nimewakilisha leo, nitaingia ndani ya dimba, ndani ya uwanja, niende mwenyewe nikawakilishe wenzangu wa Lushoto.
Unaonekana umejiamini kutoka Lushoto mpaka kuipata Dar es Salaam.
Ndio.
Tayari mmekwisha kuiona mechi, ndio maana mmekuja kwa 100%.
Ndio.
Ama msije yakatokea mengine ya kutokea katika uwanja huu, then tukaanza kushuhudia mengine mzee wao.
Kwa rehema ya Mwenyezi Mungu tunasema kwamba tunamtanguliza Mwenyezi Mungu.
Kwa rehema.
Hivyo tulivyoomba dua kule na leo pia hii, hata leo mpaka kucha nasema yule jamaa tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna, leo tutampiga tu.
Tripoli mnasema?
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Yeye basi amekwisha kufa.
Shukrani sana mzee.
Bwana mzee pamoja na wenzake wote nawaombea dua. Mimi Mama Samia Suluhu Hassan ni kero kutoka Lushoto kule kwa ajili ya kuja kuangalia timu yetu. Kwa hiyo mimi ninasema kwamba leo hakuna mchezo, ni kufa mtu tu, hakuna kuogopa, kwa sababu hata ligi tumeshaanza, Simba wameshaanza kwenye ligi, kila mtu amekwishaona. Kwa hiyo ninachoomba mimi ndani ya nyumba yangu na wenzangu wa Lushoto wafungue TV mapema nyumbani kwangu kwa ajili ya kuangalia. Mimi nitaingia kwenye muda wa saa 6 saa 7. Kwa hiyo mimi nasema kwamba mbuzi wa kio leo anashuhudia ngoma ifanyike uwanjani. Kwa hiyo wale leo hatutawaogopa wala hatujali, mabao mapema kabisa, alafu wapige tackles, yani wapige moja kwa moja, wasio ukipata nafasi tumia, hakuna kurudi nyuma. Kwa hiyo mimi nasema kwamba mimi nimekuja kuwakilisheni, asanteni sana. Mimi naondoka kwenda uwanjani.
Kwa hiyo unataka kuambia Simba leo anaondoka na ushindi?
Leo Simba anaondoka na ushindi mapema kabisa leo kuwapiga wale vijana ni mapema kabisa.
Eh?
Tunashuhudia bao 2 3 ziko uwanjani.
Waarabu.
Hata hakuna kule, mbona ametushindwa? Mbona kule wametushindwa? Kwa nini wasifunge nyumbani kwao?
Eh?
Kwa nini wasitufunge nyumbani kwao? Kule Lushoto watu baada ya kutoka kule vijana ni ushindi mkubwa kabisa, unatosheleza kabisa. Lushoto kule wamesema kwamba bwana, sisi tunasema hivi ni kukosa tu nafasi, kwa sababu uwanja tukitoka Lushoto kule ule uwanja hatutapata nafasi hata kuingia. Lakini mimi nikamwambia ngoja niwakilishe mimi. Kwa hiyo nasema kwamba mapema kabisa, hata kama kule tumetoka draw, lakini ile draw ni kwetu ni ushindi mkubwa kabisa. Ndio maana nasema kwamba mimi nimewakilisha leo, nitaingia ndani ya dimba, ndani ya uwanja, niende mwenyewe nikawakilishe wenzangu wa Lushoto.
Unaonekana umejiamini kutoka Lushoto mpaka kuipata Dar es Salaam.
Ndio.
Tayari mmekwisha kuiona mechi, ndio maana mmekuja kwa 100%.
Ndio.
Ama msije yakatokea mengine ya kutokea katika uwanja huu, then tukaanza kushuhudia mengine mzee wao.
Kwa rehema ya Mwenyezi Mungu tunasema kwamba tunamtanguliza Mwenyezi Mungu.
Kwa rehema.
Hivyo tulivyoomba dua kule na leo pia hii, hata leo mpaka kucha nasema yule jamaa tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna, leo tutampiga tu.
Tripoli mnasema?
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Yeye basi amekwisha kufa.
Shukrani sana mzee.
Bwana mzee.